Niongee. Na mimi chenye nimekuja kurealize ati wale watu wanahitaji usaidizi ni watu wa serikali. Wao wenyewe ndo wanataka hizo empowerment, kumaanisha wao wenyewe ndo wako na shida zaidi. So kama nyinyi wenyewe ndo mko na shida zaidi, ati mnatualika kwa boma yenyu, huko hatukuji. Nyinyi wenyewe mwende mkae chini, mujipange, muangalie shida yenyu mahali ilitokea, si ndio? Si umesikia wao ndo wanataka empowerment? Wao wenyewe ningeomba, nilisikia mwingine pale alitaja kitambi yangu. Naomba nimwambie ya kwamba hii kitambi ilikuweko bila Ruto, na mwenye amefanya hii kitambi ikashuka kidogo ni William Samoei Ruto. Na tena ningeomba niwaambie tena, hii kitambi yangu na mshahara yako, ukiamua upate ile mshahara yenye uko nayo, ukiamua upate hii kitambi, my friend, hata nyumba hutalipa.
Mbunge, ingia kwa mada.
Wacha niingie kwa mada direct, si ndio?
Mbunge, ingia kwa mada.
Raila Amolo Odinga, ati huyu jamaa alituambia tuteremsha masomo isimamiwe na Wanga, isimamiwe na Anyang' Nyong'o, isimamiwe na Junior Mutula, si ndio? Isimamiwe na Wavinya Ndeti. The same guys, they have the problem ya kwamba wanatuambia they don't have enough money. Alafu saa hizi mnatuambia tupeleke elimu huko. To be sincere, kama Raila Amolo Odinga uko na maono ya Wakenya, hawezi leta kitu kama hiyo. Lakini mimi najua Kasongo hawezi kubali kitu kama hiyo, si ndio? Hiyo Raila Amolo Odinga uliambia ile watu wako. Ikifika kwa Ruto najua atapinga. Juu yeye mwenyewe ni mtu amepata PhD, wewe ni engineer. Sasa PhD na engineer wa barabara, hata nani ana advise mwingine? So my friend, hiyo barabara Raila Amolo Odinga sisi hatuendi, si ndio? Tunaomba saa hizi tuongee sense. Hii empowerment yenye mnatuambia inaendelea, hizo vitu huyu jamaa anapeana Ruto ni pesa, si pesa. Lakini the same government wakitumia Mbadi walituambia ya kwamba Kenya hakuna pesa ya capitation, kumaanisha Wakenya, serikali ya hii nchi saa hizi haina pesa ya kufund the education sector, lakini the same government they have money for empowerment. Sasa kusema kweli, nani anabeba mwingine ujinga? So tungeambia Ruto saa hizi, sisi wa Kenya tumerefuka, na wewe ndo ulitusaidia tukakuwa wajanja, venye ulikuja na sera za ukora na za uongo. So hii mambo ya empowerment si genuine, ni ukora tupu. Na ile jamaa anajaribu kufanya ati ni anataka nyinyi wa Kenya mumpende. Sasa nyinyi mnaweza penda Ruto? Tunaambia Ruto wakati wa kukupenda ilikuwa 2022. The moment tuliona sera zako zenye ulisema haziambatani na tabia zako, hapo ndo tulisema Ruto tawe. Na sisi tunataka tuambie Ruto, wale watu wanakuambia ni 10 bila break, wao wenyewe wako na kiongozi, wajaisaidia kiongozi wao akapata 1 bila break. So saa hizi wanajaribu kukudanganya. Na mimi nakwambia ukiangalia sawa sawa, ule jamaa ndo anakuweka kwa shimo. Ule jamaa anaitwa Raila Amolo Odinga anakuweka kwa shimo wewe mwenyewe. So tunaomba fukuza hii mzee kwa serikali yako, na ukifukuza tutajua Kenya italainika, si ndio? Juu mimi nikiangalia ile manifesto Raila Amolo Odinga alisema ndo inafanya kazi saa hii. That's why we have the problem. So ndugu yangu, wacha niende ambiane ukweli, si ndio? Wenye mnaambiwa muende muform vikundi ndo mupate ile pesa ama zile vitu zinapeana State House. Hiyo jameni ni ukora tupu. Walisema wanahitaji kila ward wanataka vijana 70, si ndio? So ningeuliza Mr. Rice, Ukisaidia vijana 70, umesaidia economy ya Kenya aje? Juu mimi kwa hakika najua kila Mkenya analia. Saa hizi ni wakati we rais uende kwa drawing box, uangalie mahali shida ulianzia. Venye uliingia hivi, tuliona ule mama anaitwa Suluhu alisema anapongeza Kenya, mainvestor wametoka nchi ya Kenya wamekuja nchi yake. So kumaanisha the moment kampuni zinatoroka zinaenda mahali pengine, vijana wetu wanapoteza kazi, si ndio? So sisi tukipoteza kazi, ati tuongoje Ruto atufanyie empowerment. Sasa mtu mimi nimesoma na akili yangu na ngoja kupewa 2,000. Mi naambia Ruto ya kwamba mimi mwenyewe niko na hizo 2,000 na saa hizi naenda kutengeneza vijana wangu wenye nitaempower na zaidi ya yenye unawapea. So vijana, muungane na mimi tuhakikishe ya kwamba mumepata usaidizi na tuhakikishe ya kwamba huu jamaa anaitwa William Ruto ni mkora, na mkijaribu aingie 2027, nawaambia hata makende hazitasimama kwa nyumba zenyu. Simama, lazima William Samoei Ruto aende nyumbani.
Kwani ni makende.